Anko, anko, anko B. Shida ni gani?
Ah.
Unafikiria mbali aje? Nimekuita karibu mara sita hata uitiki. Kwa nini nini?
Jonga, wewe unaona hata ukiangalia hii ghetto, hii maisha ghetto tunaishi, unaona ikiwa sawa.
Hii maisha ya ghetto mi naweza sema tu mi niko nao nusu nusu, niko sawa pande ingine na pande ingine siko sawa.
Na kila siku tuko na viongozi.
Viongozi hao ni kawaida. Yeah.
Kwanza wewe ni mtu saidi, si umefanya form 4?
Mi nimefanya form 4 juzi.
Form 4 ndio umefanya juzi. Kumbuka jo, damu yako bado ni moto.
Damu yangu ni moto.
Ndio unaishi hii ghetto yetu.
Mi nakaa hii ghetto.
Uenda klabu mapati nini na nini na mabeste zako.
Klabu lazima tuende. Weekend nayo hiyo ni lazima.
Kwanza Seko si ulisomeanga, si ulisoma na watu wa wapi Seko?
Nilisoma na watu wa West, Kabiria huko na wengine hata wa huku ghetto yetu huko.
Ambapo wewe uenda saa zingine tu unaweza kupiga raundi pia at least kuwatembelea.
Sahii hata naweza piga raundi mpaka West hivyo Kikabiria.
Na uko na manzi kweli wewe kweli? Mimi sijawahi kuona na demu.
Mi niko na demu
Ni wa wapi?
na huku West.
No West. Uliangukia. Ushawahi kumleta ghetto?
Bado lakini ndio nilikuwa nadai kumuonyesha tukam huku ghetto.
Ambapo labda hii weekend labda ndiye atakamu nini?
Hii weekend
Sasa hiyo ndio wasiwasi yangu.
kiaje sasa?
Huyo demu yako wa West kukuja ghetto sana. Hiyo Sunday unajua si umejipanga kido.
Mi nimejipanga pesa.
Do uko nazo najua. Wewe ni mtu hard working, kuna mambo mingi sana unafanya. Najua wewe ni mtu uenda Gikomba hapa, unaenda unachukua nguo unashikanisha watu. Viatu pia wewe uuza, kwa hivyo wewe ni mtu unajua kuhustle. Na wewe mata sikuelewi, mara nakuona na pikipiki. Yaani wewe, yani pale opportunity iko unakimbilia.
Mahali do iko mi ndio niko.
Sasa niambie, unaenda kumchukua na pikipiki nini?
Lazima nimuende na pikipiki.
Kwanza ile yako ni kinyambe, si unaitangaje?
Kinyambi, kinyambi, Kanairo.
Kinyambi. Kanairo. Ndio unaenda kumchukua nayo.
Si ndio?
West.
West.
Sasa unajua blanda ikuwe ni moja, ukienda kumchukua aanze kuingiza majoint.
Ai.
Ninunulie kitu fulani, tena kitu ya kukula. Wewe unamnunulia. Yeye pia anakubembeleza. Kwanza siku hizi mnaitana sijui baby.
Baby, mami,
Ukimnunulia anakuonjesha. Ukimnunulia anakuonjesha. Ile kitu mimi najua kiflat uko nayo kwa nyumba.
niko nayo.
Kwa hivyo hiyo asione hii yao ndio itakutisha. Kila kitu uko nayo kwa nyumba. Hata yeye mwenyewe ataangalia ile ukuta ya nyumba yako na zile vitu ziko ndani ashindwe kama ni hapo iko ndani. Sasa blanda ni moja. Wakati hii ulikuwa mko labda ndio mnatembea tembea bado unampigisha maraundi na kupeleka Java, sijui na kupeleka wapi. Yaani kupeleka sehemu zote, si joint zote za kukula ndio mfike keja. Mmekula vitu mingi tu. Sio ni kweli? Mmekula tu vitu mingi. Sasa Saturday, Sunday mmekuja naye kwa nyumba. Ukamwonyesha nyumba ndio hii, mmekaa, fridge uko nayo. Umfungulie, umemwekea maji baridi ama kama ni soda ile kitu utatumia. Utakuwa unashikisha.
Mogoka lazima.
Jaba lazima ishike.
Lazima ishike.
Uko jua jaba yako poa sana.
Tuko wawili juu ya jaba yangu fiti.
Mpaka wewe muonyeshe kula hizi vitu za green.
Kula hizi na tuwashe.
Mumbizo, trash.
Si ndio?
Sasa mshafanya hizo vitu zote baba. Ashakubali. Sasa imefika ni wakati wa kulala. Si lazima mlale ama mtakaa mpaka siku tatu mmekaa tu.
Lazima tulale. Hatuwezi kaa siku hizo siku zote. Lazima tulale hata hiyo siku tumekaa.
Kwanza zile vitu ulikula na fujo kwa sababu ya nini? Unajua leo nitashikisha jaba.
Leo
Kwa hivyo acha nishibe kushi.
nikute vitu.
Kwa hivyo kila kitu uko napewa pia uko na idai yako.
Kushiba kwanza vizuri kabisa.
Kwa hivyo umechanganya chakula.
Zote zote.
Haya. Sasa umepiga jaba yako, ukapiga jaba yako, piga jaba, alafu musikia watu usema bana. Watu wa jaba pia wana mambo bana. Hiyo acha tuache, tuondoe kwenye mada. Lakini saa zile sasa mmeanza kujiandaa, ndio mmetema. Mmejiandaa kulala.
Mvua naye ikaanza kunyesha. Unajua huko kwao wanaweza kuamka asubuhi ajiuliza la aya kulinyesha. Wewe hapa mvua ikianza kunyesha unajua mvua inanyesha nje.
Unajua eh,
Sasa mvua imenyesha pa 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 na nguvu. Vile mvua inanyesha ukasema basi. Ndio sasa yani wewe uko tayari kulala. Uko ready kabisa. Uko ready kabisa. Ukienda kuzima taa, tumbo ikalia kulu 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 kulu. Na ile design imelia baba. Imelia ukijaribu tu kutoa upepo. Wewe tu ukijaribu kutoa upepo noma ni yako. Hiyo ni shauri yako. Ukijaribu tu kutoa upepo hiyo ni shauri yako. Ni ukimbie kwenye wanaita restroom ama msala.
that's true.
Ukimbie haraka iwezekanavyo. Yaani ni dial 911 kama niko kwao. Yaani wewe lazima ukimbie msalani. Sasa baba, na mvua inanyesha baba. Unakumbuka jana ndio watu wawili waliwashwa pale nje. Nyumba tatu zilivunjwa usiku, nakumbuka. Kwa hivyo bado nje kuna insecurity.
Nakumbuka kuna insecurity.
Kwa hivyo lazima ufanye shughuli ya kutafuta silaha ya kutoka nje. Jaba kwani umesema saa ngapi? Si ni saa 8, saa 9?
Saa 8, saa 9.
Si saa 2.
Eh,
Si ndio? Utatafuta rungu ama kama hivi. Panga yako, mashete, utoe, urudi uvae nguo zote, uweke jacket, uvae kofia. Unanielewa? Uvae socks, uvae gumboot. Mpaka mwanza ishindwe, brother ni aje? Kwani tena form ni gani? Umesahau nini nje? Yaani jivae ni kama unaenda kuride nduthi. Brother, kumbuka hii shughuli yote ni ya kwenda chooni.
ya kwenda choo.
Unaona maisha ikiwa sawa?
Na hiyo maisha iko sawa.
Kwa hivyo ghetto bana, maisha si sawa.
Eh, maisha si sawa.
Umekubali?
Nimekubali.